Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyataka mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani kusitisha mara moja kutuma silaha huko Ukraine. Putin anasema msafara wowote wa silaha kutoka mataifa hayo utakuwa ni shabaha halali ya mashambulizi ya Urusi. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaendeleza wito wake wa kutaka msaada wa silaha nzito nzito ili nchi yake iweze kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Joe Biden, rais wa Marekani, aliweza kuidhinisha kifurushi cha milioni 40 dola za Kimarekani kama msaada wa kuisaidia Ukraine kupambana na jinamizi la Urusi. Lakini hata hivyo bado hali ni tete. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Lavrov katika mahojiano ya runinga alisema kitendo cha Marekani kuingiza silaha nchini Ukraine ni sawa na kumwagilia petroli nyasi zinazochomeka wakati wa kiangazi. Labda nikwambie hivi, mgogoro huu ni mkubwa sana. Mataifa haya yenye nguvu nyingi za kijeshi yanapozidi kukwaruzana na kupigana mkwara, mataifa mengi ulimwenguni yamejikuta njia panda na kuamua kubaki kimya, lakini ni jambo la muda tu, matokeo yake tutayapenda. Usikose muendelezo wa makala haya. Nimekuwa wako msimulizi na mtayarishaji wa makala haya, Morris Mwaringa.